Huwa anafuatilia agano lake sana.
Na Enoki gosora nane endagano yaye wikibuko.
Hawezi kosa kutimiza jinsi ameahidi.
Takanga konga kuhikirania kebuli kunyora harusi endagano.
Wakati Ibrahim amesikia, ametii sauti ya Mungu,
Enkage na Ibrahimu aigure na akaigwere ngamba Enoki.
Mungu amemwita Ibrahim akiwa katika nyumba ya baba yake ambaye alikuwa anaitwa Tera.
Enoki akamwigwa Ibrahimu akamubirekera kurwa ku nyumba ya sababu na arikubirekera gatera.
Kabla Mungu hajafanya agano na Ibrahim, ilibidi amwambie Ibrahim ahame kutoka nyumba ya baba yake.
Kabure Enoki ataratura endagano na Ibrahimu na amutebiri gang'anya kurwa ku nyumba ya sawabu.
Maana kabla alipokuwa ameishi kwa baba yake,
Igankaga na nyore amenyere hari sawabu.
kuna maagano, kuna miungu walikuwa nayo katika nyumba yao.
Ichindagano nchiona ibinoko imbiho bino baringe nabyo ku nyumba ya sawabu.
Mzee Tera alikuwa ni mtu wa kuabudu miungu fulani.
Omugaka Tera n'omuntu naringe orare gusengera ibinoko nyaborere.
Sasa Mungu akawa amependezwa na moyo wa Ibrahim.
Sibame Enoki ikanyora ategeri ibu no moyo wa Ibrahimu.
Ndo anamwambia habari za kuhama unaposoma Mwanzo 21.
Oya ari kumutebia kuhusu kuitegera ukung'anya norasoma gutanga 21.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ili Mungu aweze kufanya na sisi agano,
Iga mang'ana ngaho gari noko agakora na baitu endagano.
yapo mambo ambayo tunapasa kuhama kuyaacha.
Amang'ana ngaho gano gari ngigatung'anye tugatige.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla, kwa nini Mungu, jiulize, kwa nini Mungu hajafanya agano na Ibrahimu kabla Ibrahimu kuhama?
Wiburi giganki noko atakora endagano na Ibrahimu kabure Ibrahimu atarana.
Ibrahimu Mungu alipomtokea akamwambia, Ibrahimu akarudi akaambia baba yake, nimesikia sauti Mungu ananiambia nihame.
Enkage Enoko asumachire na agatebia sawabu ganigure ngamba iganigang'anye.
Ibrahimu wakati amemwambia ndugu zake, baba yake, wakasema ni Mungu gani huyu amekuita huyu?
Enkagera Ibrahimu atebi akamwigania Enoko angeyekio yakubirikie.
Ukumbuke wakati huo Ibrahimu hakuwa na mtoto.
Uhituki nkage Ibrahimu taringe no mwana.
Sasa wakaanza kumpigia Ibrahimu, anamwambia kama Mungu gani huyu, si angekubariki kwanza basi mtoto,
Enoku enkage no hahikire ayo na mutebiriga Enoko angeyekio gake atakuhayo mwana kare.
ndio useme basi amekubariki.
Neho gambiga bono mbya gwitabi.
Ibrahimu yeye akasema mimi nimesikia sauti.
Ibrahimu akagambika unini gure ngamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umetii sauti ya Mungu, ukafanya kile ambacho Mungu anataka, Mungu sasa atafanya kile unachotaka wewe.
Enkage no wigwiriye ngamba yeno. Ukorekere no kwa gutuna. Enoku nawe narakore na ugutu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ufanye kile Mungu anachotaka ufanye.
Kwanza utange ukorekere no kwa gutuni.
Hitaji lako sasa Mungu atalifanya.
Irituna na abana be no kwikina rarekore.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anaweka agano na Ibrahimu.
Bona be no kwa gatura enda
Mimi agano langu nimefanya nawe,
Mimi agano langu nimefanya. Sasa Ibrahimu alipokuwa amekubali, Mungu anafanya na yeye agano.
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
Mungu anamwambia Ibrahimu, utakuwa baba wa mataifa mengi.
wala jina lako hutaitwa Abraham,
Jina lako sasa Abraham, wakati hajabarikiwa alikuwa anaitwa Abraham. Inatufundisha nini?
nkiki gutwige.
Wakati tumekubali Mungu, wakati tumekubali Mungu afanye agano na sisi,
Enkage no witabiriye no. Enkage no witabiriye no kwa kore endagano nowe.
kuna vitu Mungu lazima abadilishe.
Ibito byabiri no kwikuhika honchore.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia hutaitwa Abraham, utaitwa ni Ibrahim.
Akamutebika torabirikiro Abraham norabirikiro Ibrahim.
Endelea, ngoja usikie tena agano hizo ambazo anafanya naye tena. Eti sasa nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
nitakufanya uwe na uzao mwingi sana,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuulize, kama unaelewa Biblia, wakati Mungu anamfanya, anazungumza na Ibrahim kwamba utakuwa baba wa mataifa mengi, anamaanisha nini wewe?
Tiga kuburi. Ndanyora sisurimu. Enkage no kwa sumachire na Ibrahim akamutebia noraba Omonene wa mahamate amani na uruiburo runene
na uzao mwingi. Na wakati huo Mungu amempa mtoto wangapi? Amempa watoto wangapi?
hajampa.
Hajampa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anazungumza, anaweza aseme neno leo
Iga inokora turasuma chengana rero
lije kuhappen baada ya muda fulani.
ndiche gukorekana bado yenga kinya burebe
Bora wewe, kwa nini weka agano? Mungu anatembea katika agano,
ikawuta turi ndagano inoku kugenda re kundagano
na kila ambacho Mungu amesema hawezi kosa kutimiza.
igana kiri nokwagambire takanga kugikirania.
Mara nyingi nauliza watu, maombi uliyoyaomba muda ulioenda
Iga hari karuni andaburi abantu iga masabi gari wasabire enkageno yake usemeke geregete
ama miaka iliyopita, yawezekana unaona jibu lake leo ama jana uliyaona.
handi utukire unyori riburio neryo rero gusicho
Mungu hawezi kupoteza kila alichokuahidia.
iginoku tagatabuta kiraragaine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine Mungu anaweza akakuonyesha maono makubwa
Iga hande nokora turakorokia mamaho manene iga kuhuduma
katika huduma, ukashindwa. Wakati wa Mungu anazungumza na wewe, huduma hata haujaianza.
igikage yinokwa gusuma chana hata tora wansambe memo nokwa korokiri
Unaambia watu Mungu amenionyesha nikihudumu, nikiwa na huduma kubwa.
iga urateria batu iga nari ndotire nokwa nyorokiri iga ni huduma nene
Watu wengine sema Mungu gani?
abandi babara iburire inokuke
Mbona hata haujaanza hata kuimba tu?
iga bora totaratanga kubina
Mungu ametangulia kuona chenye kitakuwa.
enokwa tanga kiri kumaha kiri kirabe
Sasa analithibitisha kwako
bono mera ryoroki haruara rihikirania
kama agano ukumbuke.
kama endaga nuhituke.
Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea, nasemaje?
Nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako.
Nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwa Ibrahim.
Nenda gukora kibare kinene na abagambi bararichaka kuruharuwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inaenda inafika mwisho, yule mtu ambaye aliambiwa atafanywa kuwa taifa kubwa,
Bono mbegeye ihikiro musokeria igo muntu aratebwera arakora buri kibare kinene igendo kwara muhumona umwe bene
Mungu anampa mtoto mmoja. Na ukumbuke Mungu amemwambia uzao wako utakuwa mwingi.
uhituki igendo kuna mutebiri kuruiburo rabo runene suroru
Wakati Mungu anazungumza kwa Ibrahim,
ekagere no kwari gusumata hari Ibrahimu
anamaanisha kizazi kingine kilicho mbele.
aratubina ni ruiburo rundi runo ruringe mbere
Mungu anaweza sema atakubariki wewe,
enokora turagambira aragwitabiriwe
kumbe baraka zinakuja kwa watoto wako.
kumbe amaitabiro garacha ko bana ba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza sema atakufanya taifa,
Enokora tura agutebigano aragukora kubikibare kinene
kumbe anasema nitamfanya mtoto wako kuwa taifa kubwa.
kumbe nyore nigakugambigana arakora mwana wawe kibare kinene
Maana anamwambia Ibrahimu kwamba nitakubariki mpaka kizazi cha nne.
aratebiri Ibrahimu nenda gwitabiri bakuru iburoroko
Wakati tumejua Mungu, tuko kanisani,
ekagera tumusiso yino kuna turinge kanisa
kuna vitu tunaomba kwa watoto wetu.
ibintu byobira tugutema ku bana baitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumjua Mungu si faida yako mwenyewe.
Iga kumusisore nokwi tubuya bwa umwene
Mungu anafuatilia agano.
enokwi ngosora nale ndagano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Endagano ni noburito bukono
Wakati umeweka agano na Mungu,
enkagi no tore endagano ni nokwi
hilo neno haliwezi kupita.
igeng'ani yote kaheta
Lazima Mungu alifuatilie.
kuhike nokwa gisorane
Ndio naona wakati tunaomba, wakati mwingine
kyukuma hari kayo kagena tugosasama
ni agano gani Mungu alizungumza,
nendagano ki nokwa sumache wimera haliyo
unasimama kwayo, unakumbusha Mungu, Mungu kumbuka jinsi umesema katika agano lako.
uhitukie nokwiga nokwita hituka kebiri wasumachire kundagano ya
Sasa wakati Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahim, sasa
enkage nokwa ari kusumacha na Ibrahimu
anamwambia utakuwa taifa,
akamutebigano rabike bari kinene igo omugaka w'ibibari byaro na rero runo hano rasorana nuruiburo rwa Ibrahimu
baba wa mataifa mengi. Na leo hii ukifuatilia ni uzao wa Ibrahimu. Maana baada Mungu amempa Ibrahimu kijana Isaka,
igabande noko amuha Ibrahimu mumura arabikuga Isaka
Isaka aliweza kuzaa.
Isaka natore kuibura
Ndio sasa uelewe, wakati Mungu anaweka agano na wana wake,
igani hobono sisore enkagira enoko agutore ndagano na bana bae
anaweka agano Hata na kizazi chetu.
Igara tori ndagano hata rwiburo rwaitu.
Sasa ule uzao ambao Mungu alimwambia Ibrahim,
Iguru iburo rura Enoku atebire Ibrahimu.
leo ukienda kuona dunia umekuwa taifa.
Igahana yakomahe kibara keba ekibari kinene.
Na unaporudi nyuma katika historia
Igahana walinga nyuma ku historia rurwiburo rwa Ibrahimu.
ni uzao wa Ibrahim. Unaelewa hivyo maadili?
Urasisora buyo mati.
Ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Kebuyo. Amen.
Maana wakati Mungu Yakobo amekutana na malaika,
Igekageno Yakobo asikaire n'abamalaika.
jina lake lilibadilishwa akaitwa Israel.
Irina rende honchoro. Akabirikirwa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yakobo, jina lingine anaitwa Israel,
Igiri irina la Yakobo irina la bikirwa Israeli.
ambao sisi ni wana wa Israel.
Iga araba itotoringa abana ba Israeli.
Sasa imekuwa familia kubwa.
Iga robo ya bikenene.
Ni agano ambalo Mungu alizungumza na Ibrahim.
Nendagane neno kwasumachire na Ibrahim.
Kwa hivyo agano la Mungu, Mungu hulifuatilia sana.
Iga endagano yino kwino kwikugisora na alibuko.
Sasa nataka kukuonyesha agano kwa la wanadamu.
Iga ngatura koroki endagano ya abana baba.
Na wakati Yakobo na Labani mjomba wake,
Enkageno Yakobo na Labani mame wabo.
imefika wakati Yakobo anataka kuondoka kwa mjomba wake aende na wake zake na watoto wao,
Hahikire hale Yakobo alikutuna kulichoka kurwa mame wabo.
na wake na mifugo.
Na bakungu bae na ichitugo.
Mungu Labani anamwambia Yakobo, unapoenda na watoto wangu usiende kuwatesa.
Labani akamutebiga no kulichoka na abana bane otakaya kubairiria.
Lakini ilipofika mbele, unakumbuka Yakobo alimtesa Lea.
Hanora yahikire mbele Yakobo na akamusumbura Lea.
Ni nini kilichofanyika kwa Lea Raheli?
Ngitiki kebai hari Raeli.
Wale ambao wanasoma, nani alipata mtoto wa kwanza? Watu sasa historia sasa, kumbe historia inasumbua. Sasa wakati Yakobo ama Jacob amemtesa Lea, maana alikuwa anampenda Raheli,
Enkage na Yakobo atesire Lea mara nyina hanchire Raeli.
tumbo la Raheli liliweza kufungwa.
Igenda ya Raeli ya turu kubohwa.
Raheli yule ambaye alikuwa hajapendwa, yeye ndio alipata mtoto kwanza, watoto.
Na orantanyori hanchirwe. Iga wene wanyori abana kwanza.
Maana amekuwa ameenda kinyume na agano ambalo wameweka na baba mkwe wake.
Iga agi inyuma yendagano no batore na sobiara wabo.
Sasa agano lina nguvu sana.
Iga endagano ni chinguru bukongo.
Mnaweza kutana watu wawili mkaweka agano
Muratora musika n'abantu babiri mutore endagano.
na Mungu akafuatilia lile agano sana.
Nino kwasora n'endagano era bukongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano lina uzito sana.
Endagano ni uburito bukongo.
Sasa hata katika maisha yetu sisi kuna watu unapata anaweka agano na Mungu.
Iga hata kwimenya lyo itobe. Omuntu kunyorora atore endagano nino.
Anamwambia Mungu, Mungu ukinisaidia
Iga inoku hano rature.
nitasimama, nitadumu katika wokovu.
Nenda imere wiki kubuituria.
Mtu huyu akienda afike sehemu anaacha wokovu.
Omuntu yuhana yegwa hiki hasi ati kubuituria.
Ni nini huwa kinatokea kwa mtu ambaye alikuwa ni Mkristo akirudi nyuma? Ni nini mnaonaga?
Ngitiki kulichoka kumuntu na nyore ituria na ngitiki moko mali kumulichoka.
Anakuwa vizuri kweli?
Kubali buya.
Kama yule alikuwa anahubiri akarudi nyuma, anakuwaje? Kichaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana agano aliloliweka
Iga mane ndagano ino atu.
ameshindwa kulitimiza.
Akakuhikirania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri wakati umeweka agano na Mungu,
Iga mbuye kage no tore ndagano neno.
Mungu halisahau, haiwezi kafutika, maana mulishaliweka.
Ino kutakweba. Tikahutika. Mana mbe waisa gutora.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na agano walikuwa nyuma, walikuwa naweka agano wanalithibitisha kwa damu mara nyingi.
Iga bagaturi chindagano bahikirania kumanyinga harikaru.
Ndio maana unaona mtu anayeenda kwa mganga, ili mganga afanye lile agano thabiti.
Kyokuma muntu nakuya kumuchiri. Iga kori omuga muchiri urahikirania ndagano erabuya.
Nafikiri si ajabu wale wameenda kwa waganga, unaitisha upeleke kuku,
Iga harikaru bana baye kubachiri kubirekera bariga bahichi ngoko.
mwingine anakuitisha upeleke mbuzi,
Onde agotebi gatarenti mburi.
mwingine anakuitisha upeleke kondoo.
Onde agotebi gatarenti ng'ondi.
Sasa yule mnyama unayempeleka anachinjwa na ile damu inakomaza yale maagano.
Iga bana tugwira okuhira. Ayagogo. Na manyinga gara. Iga gaimia bono mechindagano chira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa damu inafanya lile agano linakuwa thabiti.
Iga sasa manyinga gakora Ma.
Yale ambayo unakuta mganga amesema, mumelithibitisha kulifanya agano idhabiti kupitia kwa damu.
Igagaro muchiria gambere. Iga muri kore muri tori na rigote rigukuheta na manyinga.
Ndio unaona mambo yanaanza kubadilika.
Bono maha mangana gatangire kuoncho.
Unaanza kushindwa ni nini inaendelea.
Owasa hokiro kana kige kugendere.
Kumbe kuna kitu ulienda ukafanya
Kumbe gintu kiho kino wage yogakora.
agano.
Endagano.
Watu wengine maisha yanaweza kuyumba,
Abata bamwirimenyerera esare tubatoro.
ukapata kabla hujazaliwa wazazi wako waliweka agano fulani,
Unyorane kaburo tara ibura baiburi batore endagano nyamurebe.
na wewe hukuelewa ni agano gani waliliweka,
Na watu wasisoyigana endagano yange yekere batore.
ili ukaweze kulivunja.
Igotore kubuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Agano lina nguvu sana.
Endagano nini chinguru buko.
Asubuhi ya leo katika somo hili, ni nini nataka uelewe?
Ikirero gwisomorero. Ndatunosisore.
Kwamba Mungu hufuatilia agano sana
Ige no kwikosora nane endagano buko.
katika maisha tunayoishi.
Kuimenya rire tumenyere.
Agano ni muhimu sana.
Endagano ni nkumahe buko.
Ni nini labda uliweka na Mungu lakini ukashindwa kulitimiza?
Ngitiki watore ni no. Ogakira kuhikirania.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine unaweza ukakaa maisha mtu akafikiri inawezekana huyu karogo. Hapana, kuna kitu uliahidiana na Mungu.
Baratoro menyiri menya bantu baburira gose warogere unyore nkihokire wahikiranga kuhikirania ni nokwe.
Mungu akiweka agano na wanadamu,
Tumahe nokwe aratore endagano no mwana omuntu.
nimekuonyesha mwanadamu akiweka agano na mwanadamu
Nkorokiri omwana omuntu aratore endagano no mwana omuntu.
na agano ni nini.
Na endagano ngitiki.
Sasa acha uone lile agano ambalo Mungu anaweka na mwanadamu.
Tiga sasa omahe endagano ere nokwe agotura no mwana omuntu.
Tuone Mwanzo 2:15, kabla Adam na Hawa hawajaanguka katika dhambi.
Ogotanga 2:15. Kabla Adamu na Hawa bataragwa na Safira mbanya hari kiri gukonga kuba nikibisiri kimwe kya bantu babiri.
Wameuza kiwanja ambacho ni chao,
Baguriye kiwanza kino keringike.
wanaleta kanisani, wakapanga.
Barentere kanisa.
Nafikiri mama ndo alimwambia punguza hela kidogo, hizi ni nyingi.
Bagasemiane manyiri kumukungu no amutebi gatatu ani chimbire chino ni chinche.
Sasa mzee ndo alitangulia kupeleka.
Umugaka ne watangatira
Akafika madhabahuni akauliza,
akahika koma kingi akabulibwa.
Anania, hii ndio fungo mumeuza yote?
Anania. Iga eno ni riri ngenga riri muguri ryose.
Ni hizi tu.
Ndiyo bene.
Petro akamwambia, kwa nini Roho ameingiza ukora ndani ya moyo wako?
Petro akamutebiga iganki ikihwe gisohiri oburongo munsi y'omoyo go.
Kusikia hivyo akaanguka akafa.
Ukwigwa buyu bene. Akagwa hansi agakwa.
Biblia inasema kwamba vijana wakachukua mwili wakapeleka nje.
Imumera gambiga bamura bakengukia omubiri bakahira isiko.
Sasa Safira anakuja baadaye,
Bwana Safira agacha baadaye.
anafika, anaulizwa, hii ndio pesa tu mlipata?
Akahika. Akabulibwa iga. Iga chino chichimbire bene chiri munyori.
Ni hizo tu.
Chio bene.
Hata angalau angesema kweli asingekufa.
Hata anakagambira obuhene tagaku.
Lakini kwa sababu walikuwa wamekubaliana, ilibidi akafa.
Gukugira na nyore itabireni. Yabidi lyakwe.
Wote, nyumba yote ikafanya nini?
Egakwa.
Ikafa.
Inyumba yose igakwa.
Ni hatari kubwa wakati mnaposhirikiana na mke wako hata kutunga uongo.
Iga mbubibi bukogu. Igekage na mugotaini na mukungu wawo kusumancho burongo.
Ni vizuri mwingine asema hapana, hii unaniambia mama, hapana.
Mbuya hata utebi mukungu arino wonte ni rongo.
Unajua unaweza ukapona.
Ora turuhone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja uone sasa, wakati Mungu ameweka agano na Adam kabla hawajatenda dhambi,
Ekage ne no kwatore ndagano na Adamu batarakoriraga.
Mungu aliwapa bustani
Enoku na bahayo mugunda.
ya Eden waitunze,
Ogo Edeni. Igakori bagurinde.
wailime, waifurahie.
Bakagure bagurime. Baigubuya bogo.
Lakini sasa bado wamekosa kutii,
Iga banda bagire kwigwera.
Mungu anawafukuza.
Enoku akabarugia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati walikula tunda, ni swali moja najiuliza, wakati wanakula tunda Mungu alikuwa haoni ama Mungu alikuwa anaona?
Ndaburi kage no bali yiri tunda rere Enoku na tare koma hausinare koma.
Nyakati za mwisho sinema itatolewa,
Imumera gambi gurusikora gusokeri sinima ni rusibu.
ndio utaona watu vile walikuwa na kata kona wanaingia sehemu.
Iga naore maha bantu barabare gukengi chikona barasoha hasi.
Picha inaulizwa, hii ni wewe kweli?
Ibicha biburi bwiga uno kweli nyaborebe.
Huwezi kwepa.
Igatore ng'osa.
Wakati wa kila tunda Mungu anawaona.
Igenkagera bare amako. Enoku ikanyara koba mahara.
Ndio baadaye Mungu akasikia sauti ya Mungu
Neho Enoku na Adamu akegwe sauti Enoku.
ikiita, Adam,
Erabirikiriga Adamu.
uko wapi?
Nihiuri.
Wamejificha.
Kanyora mbaigunya.
Maana kile walichofanya kina hukumu.
Mana kera bakore. Kera bakengeri kina.
Kuikusaidie.
Entariki yao iguturi.
Hata unapotaka kufanya kajambo, kuna kitu kinakwambia, na Paulo Jumapili ulikuwa kanisani, kwanza itakukumbusha.
Iga hawatu nokoreng'ana entariki kuhituke gana Jumapili kanisa waringi.
Ni Samueli wa pili 7 mstari wa 14.
David. Samuel okabiri muhungatiro kararokana.
14. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweka na David agano ama na Daudi.
Enoko aratora na Daudi endagano.
Agano
Endagano
ni kitu kikubwa na kilicho na uzito.
ni gitu kinene na kina kinoburito.
Mungu anazungumza na David.
Enoko arasumacha na David.
Rudia 14.
Mimi nitakuwa baba yake,
Mimi nitakuwa baba yake,
naye atakuwa mwanangu.
naye atakuwa mwanangu.
Akitenda maovu nitamwadhibu
Akitenda maovu nitamwadhibu
kwa fimbo ya binadamu
kwa fimbo ya binadamu
na kwa mapigo ya wanadamu.
na kwa mapigo ya wanadamu.
Lakini fadhili zangu hazitamuondoka kama vile nilivyomuondolea Sauli.
Asante.